Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ukatili si, hebu tuiseme kwa sauti kubwa sana, ukatili si. Ambaye anaruhusiwa kusema kwamba ukatili huu ni ugonjwa wa akili ni daktari na hakimu. Kwa hiyo kama umefanya ukatili, sheria itachukua mkondo wake. Dalili za hatari katika uchumba. Kila mtu anajua kwamba kuna viashiria fulani vikitokea, tunajua kuna jambo fulani. Tunapoona wingu zito, tunajua kwamba huenda mvua itanyesha. Lakini pia tumeambiwa hapa na dokta ya kwamba unapoenda kwa daktari kuna viashiria ambavyo anaviona au unamsimulia, anaweza akajua tatizo lako ni tatizo gani. Bila kusema dalili, daktari hawezi kujua kusaidieje. Madaktari ni watu ambao mara nyingi sana wanasikiliza kile ambacho wanamwambia, lakini wanathibitisha kwa kupima. Hawezi kufuata hadithi yako tu alafu akachukulia hitimisho. Mara nyingi wanapenda kupima. Wote ambao wanaendesha magari wanajua kwamba kuna dalili fulani zikitokea kwenye gari yako, unajua kwamba hapa kuna kitu cha hatari kinatokea. Ukiona check engine pale imewaka, ukiona huenda kuna dalili ya oil pale kwenye dashboard yako, unajua kuna kitu hapa hakiko sawa. Baadhi ya watu wamekuwa wakizikimbia dalili wakidhani ya kwamba wanakimbia matatizo. Kukimbia dalili au kuto kuhitaji kuzifahamu hakuondoi tatizo. Jiridhishe kwa kina unapoona dalili hizi katika mahusiano. Sina maana ya kwamba umkimbie yule mtu, nimesema jiridhishe kwa kina, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinarekebishika, mnaweza mkavijadili vikawa sawa kabisa. Ukiona katika mahusiano yenu mtu haombi radhi akikosea, jua hapo kuna tatizo. Ukimwona tu haombi radhi, yani mko katika ile hali ya kawaida ya mazungumzo ya kawaida, lakini haombi radhi, mtu huyu ni hatari kabisa. Hataki kukiri kosa la wazi, kuna shida hapa. Wakati mkiwa kwenye urafiki, kabla hamjaingia kwenye uchumba, mko katika hali ya mazungumzo ya kawaida, kuna kukoseana, kuna jambo liko wazi kabisa amekosea, lakini siku zote yeye hakosei. Anza kuchukua tahadhari, jadili hili kwa kina, kwa sababu mtakapoingia kwenye ndoa itakuwa ni zaidi ya hapa. Yeyote ambaye hayuko tayari kukiri kosa la wazi na kuomba msamaha ni ishara ya kwamba hayuko tayari kubadilika. Moja ya njia ambayo inazuia watu kubadilika ni kujitetea mpaka mwisho. Ukimwona mwenzako amekosea lakini hataki kuomba msamaha, na wakati mwingine kosa la kwake analigeuza linakuwa la kwako, yaani wewe ndiye utakayekiona. Hiyo ni dalili ya hatari sana. Lakini dalili nyingine, ukiona ni mkatili kwa watu, jana nimeliongelea hili na nalikazia siku ya leo. Ukiona ni mkatili kwa watu wengine ila ni mwema kwako, weka swali kubwa. Usije ukajidanganya kwamba mtu anaonyesha uzuri kwa watu wengine, amini ubaya kwa watu wengine, kwako anaonekana kwamba ni mtu mwema. Hiyo sio dalili nzuri. Mtu mwema ni mwema kwa wote. Haleluya. Kwa hiyo angalia, wakati mwingine mnaweza mkatoka mkaenda hata labda mmeenda labda kula chakula mahali katika mgahawa, maeneo kama hayo. Angalia anafanya kitu gani pale, anawatendea vipi wale ambao wanahudumia, anavyowatendea walioko chini yake, mfano wafanyakazi au wahudumu wa mgahawa kama nilivyosema. Angalia tu, huenda kuna pale wakati mnapokula kuna mhudumu amesahau kuleta kijiko, amesahau kuleta sahani, amesahau, lakini atakavyomfokea kabisa, yani kana wewe mambo gani unafanya? Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu ana ukatili ndani yake, lakini unaweza ukarekebishwa. Sikia, ikiwa kila mkikutana mnaishia kubishana au kugombana kwa maneno, chukua tahadhari. Hujanielewa? Angalia mazungumzo yenu yanakuwaje, kwamba kila mnaposema twende tukaongee mahala fulani. Sijajua siku hizi mashemasi wataniambia, lakini zama hizo sasa, usiniulize zama zangu, kila mtu ana zama zake. Kwa hiyo usije ukaanza kunitazama mara mbili mbili hapa, kila mtu ana zama zake. Nzi mzee ana siku 7.
Yaani amezeeka anakufa. Kwa hiyo ukamkuta nzi wa siku 3 akutane na wa siku 6. Yule wa siku 6 anamwambia enzi zetu tulikuwa tufanye vitu kama nyinyi. Sasa zama hizo ukienda kuchumbia mahali, kijana unaandikiwa barua kanisani. Sijui mchungaji Barnaba miaka hiyo na ilikuwa ndio hiyo design ya wakati wenu. Barua inaandikwa, anakwenda mahala fulani kabisa. Kwa hiyo inasomwa pale kanisani. Tuna fulani bini fulani amekuja kutafuta mwenzi. Kwa hiyo hata mkiongea mnaongea chini ya shemasi. Mnasoma fungu, mnaimba wimbo. Hapo shetani hasogei sogei. Sasa sijajua kwa zama hizi, sielewi, lakini iko hivi. Ukikuta mtu kila mkikutana mnajadili mnajadili, mnaishia kugombana, yaani mpaka ukiondoka pale mmegombana. Hiyo sio dalili nzuri, kwamba kama mmegombana sasa mkiingia kwenye uchumba inakuwaje? Wataalamu wa sayansi ya tabia wanasema hivi, mnapoingia kwenye, kwanza mkiwa kwenye mahusiano ya kawaida, kuna homoni zinawaongoza. Nadhani kuna siku moja nitazigusia hapa ili muweze kuziona. Zile homoni zinamfanya mtu asione makosa. Ye kila kitu ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri. Ndio maana hata binti akiambiwa kwamba huyo mvulana hakufai, anasema ndio huyu huyu. Mvulana akiambiwa lakini huyu hakufai, anasema huyu huyu ndiye mwenyewe. Kwa sababu kuna homoni zinaongoza. Kwa uwezo wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Mnavyoingia kwenye ndoa, kadri siku zinavyoenda, zile homoni zinashuka. Na Mungu ametuumba hivyo makusudi, kwa sababu akiziacha hizo homoni ziwe hai siku zote, hamtafanya kazi. Hakuna kwenda kazini, mnabaki tu hapo. Mnaenda shamba wote, mnachota maji wote. Kwa hiyo Mungu anazipunguza kwa makusudi kabisa. Sasa zikipungua, kuna baadhi ya makosa unaanza kuyaona. Ah, kumbe yuko hivi, kumbe yuko hivi. Yaani huko zamani kukoroma kulikuwa hakukeri, lakini homoni ilivyoshuka unaanza bwana anakoroma sana. Wakati huo ulikuwa je huoni? Sasa sikia, wakati wa uchumba ni wakati wa kuangalia sana. Mkijikuta katika mazungumzo yenu mnaishia kugombana kila siku, hiyo ni dalili ya hatari. Chukua tahadhari. Lakini sikia, ukimwona mtu anakimbilia mapenzi kabla ya ndoa, chukua tahadhari. Anza kumuona kwamba huyu mtu sio salama kwangu, huyu anawahi wapi, unakimbia wapi? Na mara ikatokea umeshika mimba kabla ya wakati, ukimpigia tu simu hivi, nina mimba yako, atakujibu nirudishie. Au baada ya hapo usinipigie simu tena, kwa sababu kilichomleta ilikuwa ni tamaa, sio upendo. Chunga sana mtu wa namna hii. Sikia, ukiona katika hali ya kawaida hii ya urafiki wa kawaida hajali hisia zako za uchungu au maumivu, hana habari una maumivu moyoni, huna, hajali kabisa. Anachoangalia ni kukidhi mahitaji yake. Chukua tahadhari. Lakini vijana mnaonisikiliza, wakati fulani katika mahusiano yenu kuna kitu kiko ndani tumeumbwa nacho. Hicho tumeumbiwa na Mungu, kiko ndani yetu, kiko nafsini mwetu. Kuna wakati nafsi inakuwa na mashaka mara kwa mara kuhusu mtu. Huu ni utafiti umefanyika kisayansi kabisa. Wanasema watu walio wengi ambao wanajuta leo katika ndoa zao, walipoulizwa na wataalamu wa saikolojia, sema ukweli, wanakiri. Anakuambia kuna wakati nilikuwa na mashaka, kuna wakati nilikuwa na wasiwasi na ulijirudia, lakini mwisho nikaamua kupotezea. Kwa nini? Mungu ametuumba na hali fulani. Hiki unachokiona nje ni hardware, lakini Mungu ametuumba na software iko ndani yetu. Huwezi kuigusa, huwezi kuiona. Kuna saa inaweza ikahisi vitu vingine vya ziada. Hata wewe ni shahidi. Kuna watu waliokuja kwenye maisha yako, marafiki, majirani, kule kazini kwako, anavyojaribu kusogelea awe rafiki yako, nafsi inakataa. Lakini ukiulizwa kuna sababu gani, huna. Unasema tu, lakini nasikia moyo wangu hautaki. Na ukijilazimisha ukawa rafiki wa yule mtu, anakuja kukuumiza baadaye. Vivyo hivyo kwenye masuala ya mahusiano kuelekea kwenye ndoa, kuna wakati nafsi inagoma. Ukiona nafsi imegoma, fanya uchunguzi wa ziada. Haleluya.
Lakini ukiona anaharakisha ndoa, kuwa makini naye sana. Mtu anaharakisha ndoa, yani mmefahamiana juzi juzi tu anakuambia tufunge ndoa, anawahi wapi? Kuna kitu anaficha. Kuna mmoja aliharakishiwa ndoa hivyo hivyo, akaenda spidi walioenda nayo, akasema ndio huyu huyu, akaenda naye hivyo hivyo. Baadaye sasa yuko kwenye mazingira ameshaolewa, yuko pale, jamaa anahakikisha kwamba hapati taarifa zingine zozote. Kumbe jamaa ana mke kijijini, alishaacha huko. Siku moja wanakuja sasa, familia ndio inafuatilia baba yao, wanamkuta hapo, ndipo anashangaa, kumbe ulikuwa umeoa. Ukiona mtu anaharakisha ndoa, na ni wataalamu, dada zangu nisikilizeni, wanaume kwa asili wamepewa uwezo wa ushawishi. Hiyo ni asili yao. Tukijifunza masuala tofauti za ubongo utaelewa wanaume ni wawindaji kwa asili. Ndio sababu usishangae ukishaingia kwenye ndoa ile sweetheart mpenzi inaisha, kwa sababu ni mwindaji. Alishawinda, amepata mawindo, hawezi kuwinda tena. Kwa hiyo kama ana mpango wake, ana maneno ya kutosha, atakuingiza kwenye 12 tu. Unashangaa, mbona unaweza kuambia kazini kwetu wanahitaji nioe haraka ili nipandishwe cheo. Sasa kweli. Sasa kama napandishwa cheo si maisha yatakuwa mazuri. Unaingia kwenye 12 pap. Mwisho unashtuka aliyekuwa huwezi kurudi nyuma tena, maana umeshaingia kwenye 12 zake. Kazi yake ni siri kubwa. Ukiona mtu hakuambia anafanya kazi gani, chukua tahadhari. Anaficha nini? Na ukitaka ujue, hii ni mbinu tunawapa. Shida ni kwamba sasa nasikilizwa na wote. Wewe itumie kwenye maisha yako, Mungu atakusaidia. Ukitaka umjue mtu mwongo, muulize swali hilo hilo mara kadhaa. Unafanya kazi wapi? TANESCO. Kama nani? Meneja, meneja, meneja. Tunza hayo. Mbane siku nyingine wakati amesahau, ghafla muulize pap, atakujibu TANESCO. Kazi gani? Mimi nasimamia magogo yale ya nani yale. Unajua hapa amechanganya mafaili hapa. Kazi kwa nini unaifanya siri? Sikilizeni niwaambie. Kila mtu yeyote ambaye ameingia kwenye mahusiano kwa kuvutiwa na kazi ya mtu fulani, hiyo ndoa haina amani. Siku kazi ikiisha na ndoa imefanya nini? Imeisha. Kwamba kilichokuvutia ni kazi, ndio imekuvutia. Anafanya kazi sehemu fulani, ndio imekuvutia. Ile kazi ikiisha unashangaa, yani hakuna amani tena. Urahisi uko hivi. Usioe au usiolewe na kazi, oa mtu. Haleluya. Haleluya. Ukigundua mtu ni mtumiaji wa madawa kulevya au ni muuzaji wa madawa kulevya, chukua tahadhari, utaingia kwenye shida. Iko hivi. Yaani hii ni kanuni ya kisheria ya kawaida ya makosa. Wakakamata heroin pale nyumbani kwako, mume wako anauza heroin au mke wako, na wewe unatakiwa ukajibu. Maana polisi hawachukulii tu kwamba wewe eti hujui. Utatueleza vizuri hujui kule. Na utatuelezaje? Utatueleza kwenye matukio maalumu. Kuna kitu utatendewa. Alafu ukitoka ndipo utasema mimi alinioa tu, nilikuwa sijui kazi yake. Chukua tahadhari. Na uzuri wa madawa kulevya hayajifichi. Mtumiaji siku zitaenda utajua tu huyu anatumia. Ndio sababu juzi nikamwambia acha haraka, kuwa na muda wa kutosha ili uweze kumfahamu huyu mtu. Lakini hii, sikia hii. Tulia kijana, kijana sikiliza hii. Wivu uliopitiliza. Wivu ni halali. Yaani kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, wivu tumerithi. Mtu ananitazama anasema tumerithi kwa nani? Kwa Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wake na anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Lakini kuna wivu uliopitiliza. Ulikuwa unaongea na nani? Mlikuwa mnaongea nini? Kuna ushahidi gani? Nieleze vizuri. Kwenye slide yangu anayoangalia hapo nimeweka picha ya mbwa. Unakaguliwa kama mbwa. Wivu uliopitiliza mpaka unakosa uhuru wako binafsi.
Dalili nyingine ya hatari, kama hataki uwe na marafiki au ufahamiane na watu wanaomfahamu yeye. Naanza hii ya marafiki. Ndugu zangu, kweli uko hivi, tumeumbwa tofauti, hatujaumbwa kila mmoja kukaa peke yake. Umeumbwa kuhusiana na watu. Ukiona mtu anakucontrol sana, anataka muwe, yani wewe na yeye tu, akikuona na mtu mwingine hataki. Ni kweli kuna marafiki wabaya, sikatai. Kuna mchekeshaji mmoja wa Uganda ametoa kichekesho kizuri tu, anasema unapomwomba Mungu akupatie mume bora, kumbuka kuombea marafiki zake, maana hao ndio wapo kwenye kile kiti cha utawala bila kujua. Hawakuajiriwa, wameingia wenyewe. Hao ndio wanaopanga mipango na yeye. Kwa hiyo ukikuta marafiki zake ni ovyo, na yeye atakuwa ovyo. Maana yangu ni hii, si kweli ya kwamba marafiki wote ni wabaya, kuna marafiki wazuri. Ukiona mtu anakukata kabisa, usiwe karibu na watu wengine, ni hatari sana. Huyo mtu kuna hatari, atakutenganisha na watu ambao wangekusaidia. Lakini pia kuna mwingine analinda sana watu wote wanaomfahamu, wewe usiwafahamu, kwa sababu wana siri zake. Hata jana nilirusha kibonzo cha dada mmoja, anashangaa mpaka mwisho. Na mimi nikawaandikia watu, hapa ni pale rafiki yako anayejua siri zako zote akitoa ushuhuda kanisani. Unawaza atasema, na unakuta anasema na wengine ambao tulikuwa nao huko ninao hapa. Mmoja akakomenti anasema unatamani iwe ndoto, hilo tukio lisiwe la kweli. Sikia, ukiona mtu anatumia udhaifu wako kuwa silaha yake, chukua tahadhari. Na wahanga wakubwa katika hili ni wanawake, ndio wahanga wakubwa sana. Wanawake unakuta kwamba unapomkubali kama rafiki yako, unamsimulia mpaka vitu vyako vya ndani, siri zako za ndani kabisa. Ukijua kabisa ni mtu wako wa karibu, unamsimulia kila kitu. Nyumbani kwetu wako hivi, nyumbani kwetu kuna hiki, baba yangu anafanya hivi, mama anafanya hivi, yote unamsimulia kwa uhuru wote. Sasa mwenzako anayatumia hayo kuwa silaha yake. Siku kifurukuta tu, nitamwambia mama yako kwamba yale mambo yale, ile story ile, basi yaisha, yaisha. Au anakuambia naona zile tabia za mama yako na wewe unazo, wakati alikusimulia kwa uhuru kabisa kabisa. Ukiona ameanza hivyo, chukua tahadhari. Lakini chukua tahadhari sana na mtu ambaye ana imani potofu za kishirikina. Chukua tahadhari. Wale ambao mnaangalia mitandao ya kijamii, ni juzi pia niliposti wiki zilizopita, nadhani kama wiki mbili zimepita hivi. Bwana mmoja ambaye anafanya kazi kubwa ya kuwaokoa watoto, baba amemchukua mtoto wake wa kumzaa, amempeleka kwa mganga ili mtoto auawe kama kafara, baba apate utajiri. Ile tukio lilikuwa linatisha sana. Yule bwana akaibuka pale ghafla, pup, akamuuliza mtoto, wewe unaitwa nani? Akasema. Baba yako nani? Akasema jina. Akamwambia straight bila kumficha, baba yako alikuleta kwa mganga ili uchinjwe apate mali, ila polisi wamekuja kuokoa, usiogope, ngoja polisi wakupokee. Yule mtoto namuona taharuki iliyomshika. Baba anaweza kufanya kitu kama hiki? Ukiona mtu ambaye mko naye kwenye mahusiano, mnatarajia kufunga ndoa, ana mambo ya kishirikina, chukua tahadhari. Kuna siku unaweza ukatolewa kafara hata wewe. Hebu piga picha, umelala, unasikia mme wako anaongea kwenye simu au mkeo. Anasema amelala. Anaongea na nani? Zile nywele nilikata ila naona kama ameshtuka. Alafu unasikia anasema, uliniambia kwamba nikileta ukucha ndo namalizia. Sema niambie utafanyaje? Epuka. Kila wakati ana shida, yani yeye ni wa kusaidiwa kila mara. Yani kila wakati yeye ana shida, ana shida kila wakati yeye hakusalimii. Ukiona simu yake kuna neno. Ameua watu mpaka ameshamaliza, maana misiba ni mingi. Kuna msiba wa fulani wameisha. Hataki kabisa mambo ya Mungu. Ukigundua mtu hataki mambo ya Mungu, wewe chukua tahadhari.
Hana mambo ya Mungu kila wakati, yeye hataki mkileta stori za Mungu, hataki, anakasirika. Chukua tahadhari. Alafu kuna mwingine anatawala fikra zako kiasi kwamba anataka wewe ufanye ya kwake tu, hakupi uhuru wa kufikiri. Chukua tahadhari. Ni kweli ndoa ni mwili mmoja, lakini kila mmoja ana fikra zake. Usitawaliwe na mtu mwingine, una uhuru wako binafsi. Japo kuna mahusiano ya ndoa, haina maana kwamba wewe ni robot. Familia bora sawasawa na kanisa bora, kanisa bora sawasawa na taifa bora. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, saidia kila kijana ambaye anafikiria kuingia katika ndoa awe na hekima na maarifa ya kujua nini cha kufanya na nini asifanye. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.